Tuko zetu aliko na my brother Stamina Shorwebwenzi amekichafua sana leo kwenye dimba la katikati, tumpe maua yake kwenye hilo. Ni kwaje my brother?
Kama kawa mzee wangu.
Vizuri.
Mungu anasaidia, tupo.
Naona umetulia.
Maisha yetu sisi tunaishi kwenye tumetokea kwenye jamii ya mpira, kwa hiyo na hatuwezaki kuyakimbia maisha ya mpira. Mimi kila siku jioni niko zangu mazoezini mtaani kwangu Makongo juu nakipiga kama kawaida.
By the way, pole mmepoteza leo.
Kawaida. Kwenye timu yetu kuna mistake mbili mbili tatu. Uwanja golikipa wetu amesema uwanja pale golini pale hapakuwa vizuri kwake. Kwa hiyo changamoto za mpira. By the way, lengo lilikuwa sio kushindana, yani lengo lilikuwa ni pamoja tuna
Nikikumbuka kwenye post yako ya mwisho IG uliandika na kusema kwamba kijana waambieni mdogo hivi ametulia sasa hivi anakuja kuleta magoma yake, tutege masikio yetu na macho yetu. What next my brother?
Yeah, tunaanzia wiki ijayo. Shughuli inaanza wiki ijayo. Kuanzia wiki ijayo. Nilikuwa busy kidogo kwa sababu nilikuwa nafanya album. Nimekamilisha album yangu iko tayari. Kwa hiyo nafanya release kama 4 hivi za mfululizo za mwezi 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 mwezi, afu ndo natoa album. Kwa hiyo ndo maana nilikuwa nimejifungia kidogo. Alafu pia kitu kingine pia tulikuwa tunakamilisha album ya Rostam pia.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nilikuwa na busy. Kwa mfano mwakani hautomsikia Roma wala hautomsikia Stamina. Yaani mimi ngoma kutoa mpaka 2025.
Yaani ukimaliza mwaka huu ngoma zinaondoka zenyewe yani.
Yani sisi ndo tumemaliza mwaka huu. Mwakani ni mwaka wa Rostam tu. Bwana, mwakani ni mwaka wa Rostam tu peke yake, ndo tulivyoupanga.
Sahihi.
Mwakani ni Rostam peke yake. Kwa hata Roma pia kama umeona naye anatoa album. Umeona hata caption zake anaandika album anakaribia kutoa. Kwa mimi natoa album, Roma naye anatoa album. Then tunafunga jukumu la Soro. Then tunakutana huko sasa mwakani kwenye marostam huko na vitu vingine.
Sasa kwenye ile post yako ambayo ulipost Insta story baada ya zile show kwamba kama hujapiga show za chakatuchaka wewe bado sio msanii mkubwa, inabidi ufanye kazi sana.
Kabisa. Kabisa wanaelewa. Yaani hata hao wenyewe wanaelewa, yaani hata hao wakubwa wenyewe wanaelewa ambao hawafanyagi hizo lakini washafanyaga kwenye aso zao. Yaani hakuna mtu ambaye hajafanya. Ili uwe mkubwa unatakiwa kweli ukaonyeshe huko kwa watu ambao hawafuatilii sana, watu ambao wapo Instagram, hawajishughulishi, watu wako busy wanalima tu.
Sure.
Yaani asikii chochote. Sasa wale ndio unatakiwa sasa kule ndio ukafanya afu uone ukubwa wako. Ndio maana nasema ni kuna wasanii hapa da utasikia wanajulikana, lakini huwezi, niko nasema nikiwapeleka hawajulikani mzee. Hata promoter ukimwambia bwana fulani vipi, anakuambia huyu hawezi kuwa na hela huku.
Kwa hiyo kumbe kuna ile system ya kwamba kuna sehemu unaenda unajua kabisa hichi kijiji changu au no simu no nini, yani wanakujua wewe.
Sasa hiyo ni lazima interaction. Mziki wako ni lazima uwe unapenya kweli mtaani. Ndio lazima uwafikie, yani hakikisha mziki wako kweli unawafikia huko. Na huko kuna vizazi vipo huko havijui chochote. Mtu anatoka asubuhi anaenda analima, jioni ndo afahamu, alafu uje umwambie uletee ubisho wako. Hawezi.
Hakuelewi.
Hakuelewi.
Sasa msanii afanye kazi gani zaidi kuhakikisha kwamba lazima awe na penetration katika?
Ni lazima kuwafikia. Kwa sababu wewe huwezi kuona, wewe mashabiki wako hawezi kuwa tu wa Masaki, wa Mikocheni, lazima uwafikie kila sehemu. Unataka uende ukafanye show Sumbawanga ndani ndani huko, Kigoma ndani ndani, sijui wapi wapi, fikia kila maeneo. Kwa sababu mashabiki wapo kila sehemu na mziki unapendwa, mziki unasikika kila sehemu. Kwa hakikisha unafika pia kila sehemu. Yeah.
Sasa tumalize na hili my brother. Kwenye bio yako pale umeandika wewe ni msanii wa hip hop na kataa kuja tofauti kati ya hivi vyote viwili, au unajigawa vipi katika vitu hivi vyote viwili au viko sawa hivi?
No. Kwanza mtu akikwambia tu mimi hip hop bro. Yaani ni sawa sawa usemeje? Mimi matunda. Unataka useme wewe embe. Sijui unanielewa. Yaani hip hop ni ina comply ndani vitu vingi. Sijui unanielewa. Sisi tunategemea, yani tunatimiza kategori moja tu ambayo ni ya rap ndani ya hip hop. Kwa sababu mimi bro sifanyi break dance. Na wenyewe ni nguzo ya hip hop. Mimi sifanyi graffiti. Na wenyewe ni nguzo ya hip hop. Sijui unanielewa. Mimi sifanyi fashion. Na wenyewe ni nguzo ya hip hop. Kwa hiyo sisi ndani ya hip hop tunatimiza nguzo hii ambayo ni rap, hip hop slash rap. Kwa sababu ningeweza kusema hip hop afu slash graffiti. Kwamba hata mtu anapiga machata yule unamuona yule ni hip hop sababu ni nguzo ya hip hop. Ndio maana ya kuandika vile. Kwa sababu sisi tunatimiza kategori ambayo rap hapo ndio moja ya nguzo za hip hop. Lakini wewe huwezi kufanya hip hop, yani kwamba huyu anafanya hip hop au huyu anafanya rap, tufanye hip hop yote kwani wewe unachora?
Hapana.
Sasa huyu anafanya afanye nguzo moja tu.
Nimechagua ku rap kwa ajili ya kuendesha mitikasi yangu ya maisha. Naambia mara nyingi kaka, mimi kilichonileta kwenye mziki ni kutatua matatizo yangu. Yani kaka.
Ya kwako mwenyewe.
Force mambo yakabadilika na kweli alhamdulillah tuko hapa.
Ukasema kwamba kuna stage msanii anawezekana akawa na hit sana, alafu kuna maeneo akienda hana ngoma ambayo watu wanaijua. By the way, my brother Stamina kaligusia vile vile ambavyo umepita navyo. Kasema hii kumbe kuna ukweli wake hapa. Na ndio inadhihirisha dhahiri kwamba kumbe Mavoko ile show yake ya Chakatuchaka wale mashabiki wake ndo real fans wa kwake yeye, kwa sababu wanamtambua bila hata social medias.
Yani unajua ikoje?
Hata ukiangalia video yake, kwani si watu walikuwa wanacheza? Si walikuwa wanamsupport, maana wanamjua.
Yani very easy. Alafu pia ilivyo kaka, yani umeona biashara ya mziki haina soko moja. Biashara ya mziki inauzika katika masoko tofauti tofauti. Kwa mfano kuna msanii hujawahi kumuona anafanya.
Rostam tu peke yake ndio tulivyoupanga.
Sahihi.
Mwakani ni Rostam peke yake. Kwa hata Roma pia kama umeona naye anatoa album. Umeona hata caption zake anaandika album anakaribia kutoa. Kwa mimi natoa album, Roma naye anatoa album. Then tunafunga jukumu la Soro. Then tunakutana huko sasa mwakani kwenye marostam huko na vitu vingine.
Sasa kwenye ile post yako ambayo ulipost Insta story baada ya zile show, kwamba kama hujapiga show za Chakatuchaka wewe bado sio msanii mkubwa, inabidi ufanye kazi sana.
Kabisa. Kabisa wanaelewa. Yaani hata hao wenyewe wanaelewa, yaani hata hao wakubwa wenyewe wanaelewa ambao hawafanyagi lakini washafanyaga kwenye aso zao. Yaani hakuna mtu ambaye hajafanya. Ili uwe mkubwa unatakiwa kweli ukaonyeshe huko kwa watu ambao hawafuatilii sana, watu ambao wapo Instagram, hawajishughulishi, watu wako busy wanalima tu.
Sure.
Yaani asikii chochote. Sasa wale ndio unatakiwa sasa kule ndio ukafanya afu uone ukubwa wako. Ndio maana nasema ni kuna wasanii hapa da utasikia wanajulikana, lakini huwezi, niko sehemu nikiwapeleka hawajulikani mzee. Hata promoter ukimwambia bwana fulani vipi, anakuambia ah, huyu hawezi kuwa na hela huku.
Kwa hiyo kumbe kuna ile system ya kwamba kuna sehemu unaenda unajua kabisa hichi kijiji changu au no simu no nini, yani wanakujua wewe.
Sasa hiyo ni lazima interaction. Mziki wako ni lazima uwe unapenya kweli mtaani. Ndio lazima uwafikie, yani hakikisha mziki wako kweli unawafikia huko. Na huko kuna vizazi vipo huko havijui chochote. Mtu anatoka asubuhi anaenda analima, jioni ndo alafu uje umwambie uletee busho wako. Ah, hawezi.
Hakuelewi.
Hakuelewi, hakuelewi.
Sasa msanii afanye kazi gani zaidi kuhakikisha kwamba lazima awe na penetration katika
Ni lazima kuwafikia. Kwa sababu wewe huwezi kuona, wewe mashabiki wako hawezi kuwa tu wa Masaki, wa Mikocheni, lazima uwafikie kila sehemu. Unataka uende ukafanye show Sumbawanga ndani ndani huko, Kigoma ndani ndani, sijui wapi wapi, fikia kila maeneo. Kwa sababu mashabiki wapo kila sehemu na mziki unapendwa, mziki unasikika kila sehemu. Kwa hakikisha unafika pia kila sehemu. Yeah.
Sasa tumalize na hili my brother. Kwenye bio yako pale umeandika wewe ni msanii wa hip hop na kataa kuja tofauti kati ya hivi vyote viwili, au unajigawa vipi katika vitu hivi vyote viwili au viko sawa hivi?
Ah, no. Kwanza mtu akikwambia tu mimi hip hop bro. Yaani ni sawa sawa usemeje? Mimi matunda. Ah ah, unataka useme wewe embe. Sijui unanielewa. Yaani hip hop ni ina comply ndani vitu vingi. Sijui unanielewa. Sisi tunategemea, yani tunatimiza kategori moja tu ambayo ni ya rap ndani ya hip hop. Kwa sababu mimi bro sifanyi break dance. Na wenyewe ni nguzo ya hip hop. Mimi sifanyi graffiti. Na yenyewe ni nguzo ya hip hop. Sijui unanielewa. Mimi sifanyi fashion. Na yenyewe ni nguzo ya hip hop. Kwa hiyo sisi ndani ya hip hop tunatimiza nguzo hii ambayo ni rap, hip hop slash rap. Kwa sababu ningeweza kusema hip hop afu slash graffiti. Kwamba hata mtu anapiga machata yule unamuona yule ni hip hop, sababu ni nguzo ya hip hop. Ndio maana ya kuandika vile. Kwa sababu sisi tunatimiza kategori ambayo rap, hapo ndio moja ya nguzo za hip hop. Lakini wewe huwezi kufanya hip hop, yani kwamba huyu anafanya hip hop au huyu anafanya rap, tufanye hip hop yote, kwani wewe unachora?
Hapana.
Sasa huyu anafanya afanye nguzo moja tu.
Nimechagua ku rap kwa ajili ya kuendesha mitikasi yangu ya maisha.